Shazima, ni kwa muda mrefu sana toka mkuu alivyokuagiza hazina, lakini mpaka sasa hakuna mrejesho wote. Nini shida?
Kila kuna ugumu nauona, lakini afadhali umekuja unisaidie, maana peke yangu sitaweza.
Kazi ianze, tuna muda wa kupoteza, maana mkuu anasubiri hazina.
Shemeji,
Ndio shemeji.
kaka yako amekasirika sana, kwa hiyo naomba ukaongee naye, maana sihitaji kumpoteza.
Shemeji, kwani kuna tatizo?
Shemeji, wewe acha tu, ila naomba ufanye kama nilivyokuambia.
Kuhusu hilo ondoa shaka. Nitakaa niongee naye. Najua jambo hili litakaa sawa shemeji yangu. Ila labda nikwambie kitu kimoja shemeji. Ukweli ni kwamba kakangu anakupenda sana.
Nashukuru sana shemeji, yaani ukifanya hivyo nitakushukuru sana.
Kabisa.
Sasa mimi ngoja nikuache.
Sawa shemeji yangu, karibu tena.
Aya, asante.
Sawa sawa. Kaka.
Ah, mzee wa masafari.
Eh, kaka umepumzika?
Niambie.
Safari wapi tunatokea hapo mtaa kati hapo kaka? Kwani umepumzika bro?
Ah, nimejituliza hapa.
Alafu kaka, shemeji leo alikuja hapa. Kaniachia ujumbe wako.
Ujumbe gani?
Aliniomba nimwombee msamaha kwako. Asa sijui imekosana nini.
Ni kweli. Shemeji yako leo alinikera sana. Kila siku nimekuwa nikimwambia kwamba nahitaji kumuoa. Lakini anachoniambia kwamba kuna mambo hajaweka sawa. Hicho kitu kiukweli kimenikera sana.
Lakini kaka, ungejaribu kumsikiliza kwanza. Au hata ingewezekana ungemwambia kushirikisha hilo jambo analosema baada hajatimia kwake.
Sijamkatalia, ila nilichomwambia akiendelea nitachoka kumsikiliza, kwa sababu ni kwa muda mrefu namwambia hili swala kutaka kumuoa, lakini anapindisha pindisha, nitachoka kumsikiliza.
Hapana kaka, unajua shemeji ni mtu anayekupenda sana. Alafu furaha ya mdogo wako ni kukuona ukiwa na shemeji Laika. Naomba utimize hilo kaka.
Usijali, kwa kuwa furaha yako ndio hiyo, itatimia, kwa sababu mimi mwenyewe nampenda sana Laika.
Sawa kaka, ukifanya hivyo nashukuru sana.
Sinajua unataka wewe shemeji yako, sogea huko bana, mimi nipumzike.
Oi. Sasa ngoja nikaandae mazingira fulani huko brother.
Fanya basi hapo hata uguse guse chungu.
Eta shemeji wewe, kete shemeji bwana.
Asante. Habari za hapa nyumbani?
Salama sini. Karibu kukaa. Karibuni.
Asante sana.
Dada, huyu ni rafiki yangu, nimesoma naye.
Oh, rafiki yako.
Bila shaka nadhani utakuwa unanikumbuka.
Ni kweli mimi nakukumbuka. Hatimaye leo mmekutana.
Ni kweli dada, nimekutana na rafiki yangu Shazima. Asa dada, mimi nilikuwa naomba nisiwachoshe. Naomba niwaache, tutazidi kutembeleana.
Ah, sawa, karibu.
Shazima.
Haya rafiki yangu, tazidi kutembeleana.
Sawa.
Ndugu yangu, si ulisema umfahamu mimi hela sijui nini, leo mbona mmeongozana?
Sasa ndo nimemkumbuka dada.
Wewe naye. Haya.
Laika,
Abe.
mimi nimekubali ombi lako na niko tayari kukuvumilia mpaka utakapotimiza hilo lengo lako unalosema.
Sawa mpenzi wangu, nitajitahidi kukamilisha mambo yangu alafu tutaoana.
Sina haja ya kupingana na wewe kwa sababu ni mwanamke nayempenda. Wewe kamilisha kwanza hayo mambo yako, halafu utaniambia.
Sawa, asante.
Mimi naona hapa kuni zimebaki ndogo ndogo sana. Twende mbele kule tutaongezea kuni zingine.
Sawa.